Kaka we. Ah, vipi tena mbona unatupei kaka? Si njoo tuende muda unayoyoma.
Nilikuwa nafunga kiatu kaba.
Oh. Ah, fresh. Okay, sawa. Tufanya aje? Tutaenda tumpange baba eh. Alafu ndo tutaondoka safari yetu.
Oh, ile pesa ya rent yenye amedaiwa hiyo miezi.
Eh, tupange kwanza.
Okay, itakuwa sawa sababu hatusumbuani na
Okay, ni sawa kaka. Hapo fiti eh. Poa poa. We baba we.
Nani?
Ah, vipi tena unafanya nini huku ndani?
Mbona mnaniletea bado nani nyie?
Wanao ndo hao.
Oh, wanangu kumbe. Mimi nilikuwa nataka niende kusaga kaunga.
Ah.
Sasa mimi naona kwa nimepata wageni.
Ah, tupo.
Hey, wanangu mambo vipi?
Poa poa, shikamoo baba.
Mnasemaje? Marahaba mwanangu, hali ya kwenu?
Iko salama.
Mnabeba mabegi mabegi kama wakimbizi hali.
Ah, tunaondoka baba, safari kidogo.
Mnaondoka mnaenda wapi?
Tunaenda zetu South Africa.
Ah, mama yangu, South Africa.
Eh, eh.
Mwanangu mtafika lini South Africa au mnaenda na ndege?
Ndege.
Kawaida.
Oh, ndege?
Eh.
Oh, sasa mna habari gani? Ndawabariki njiani, no problem.
Okay, sasa baba.
Mmeng'ara wanangu, msije mkaolewa na wazungu huko. Sije nikawakosa. Ehe.
Ah, sasa baba ni hivi.
Eh.
Ah, tulikuwa tunataka kupigia kabajeti kidogo.
Kapajeti ya nyumba.
Eh, ndio hiyo.
Hata kamandi kako hapa naenda ukasema ehe.
Oh. Alafu hatujalipa mwenye renti, si ndivyo?
Mjalipa mwenye rendi.
Eh.
Ule landlord balaa huyu.
Eh.
Akikosa tarehe ile tarehe 5 yake ile. Kongo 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 kama ya kwamba mimi naama.
Usijali baba eh.
Ehe.
Tunalipa sai sai.
Nalipa hela?
Pesa tunakutumia.
Mnitumie sasa basi alafu mwende na amani ya Mungu. Mnitumie hela. Eh. Oh, umeshatuma kumbe. Mama, umeshatuma hela?
Eh, tulikuwa tumetuma.
Eh, kumbe ndio nimeona.
Umekaona?
Nimeona hata leo kumbe nilikuwa nimefunga simu.
Ah, ulikuwa umefunga simu?
Eh, nimeona meseji.
Ah, okay, sawa sawa.
Nimeona meseji mwanangu, hata nilikuwa na inaitwa nini? Inaitwa Fuliza.
Oh.
Unasikia wanachukua chukua kijinga kijinga.
Alafu ulipe renti baba.
Mlipe renti?
Eh, usisahau.
Nya hamna problem, mnaenda South Africa no problem.
Eh.
Baba yenu katulia kwa raha zake. Haina tatizo bwana.
Ah, sawa baba, tutaonana.
Yote maisha.
Tutaonana basi.
Wanangu mnaenda South Africa.
Ah.
Leo mnapanda ndege?
Ndio hivyo.
Kweli, ndawamisi wanangu. Musije wanangu.
Eh.
Chonde chonde chonde. Musije mkachukuliwa na wazungu wanangu.
Ah, baba, hapana.
Wazungu wazungu.
Hapana baba.
Hawa wazungu balaa hawa. Haya wanangu, safari njema eh?
Ah, okay.
Mawabariki, neema ya Mungu iwe nanyi, sawa eh?
Ah, sawa baba.
Eh, wanangu mmeang'ara.
Tutaonana baba.
Msije bwana, na wasiwasi. Hata kaunga nimeona ameniwekea 50,000.
Mm.
Bwana hata kaunga achana naye.
Ni sawa.
Kaunga wewe akatulia karaa zake. Na mahindi yangu naenda kusiaga kesho.
Ah, ni sawa baba. Okay baba.
Okay.
Tutaonana.
Haya wanangu eh?
Ah, kwaheri.
Okay.
Ah, sawa.
Safari njema eh? Problemu. 50,000. Naenda uzunguni kwa raha zao. Mimi kwanza naenda nipate kamnyeso yangu kakoro mbili tatu nne tano. Nibakishie landlord zake kwa raha zake. Sija kaniletea balaa duniani. Wanangu wamebeba mabegi mabegi kama wakimbizi. Wanaenda South Africa kwa raha zao. Haina tatizo bwana. Ngoja nikarudishe kama hindi bwana. Nitakacheka baadaye. Mimi nishakuwa songo kwa raha zangu. Nishakuwa songo kwa raha zangu. 50,000 keshi. Bila problemu 50 kwa raha zangu. Watajiji mwaka huu. Ala. We si mchezo bwana. Vijana wakanitumia 50,000. 50,000. Ngoja kwanza nikaangalie vizuri. 50,000. 50,000. He. 50,000 kwanza hii ndio naenda naye naenda kaweka ka kromu. Nikikunywa njiani wasijue bana nakunywa ka kromu. Wajue mzee anakunywa, mzee Kipara anakunywa maji kwa raha zake. Okay. Bwana hapa ndio raha duniani huku. Wamenitumia.
Jua kali. Si mchezo, kameundwa jua kali. Naenda kunywa Chrome kwa raha zangu. Wewe katulie, no problem. Hakuna cha wageni kuja humu, vijana wangu wameenda South Africa kwa raha zao, wakiolewa na wazungu kwa raha zao. Ala. We. Haya, kujeni sasa.
Yaani mtu ana miezi mbili. Miezi mbili mtu alipi kodi. Hata nashangaa, anaishi kwa nyumba ya nani huyu? Miezi mbili. Nyumba nikajenga nyumba na mamilioni ya pesa. Alafu anakuja kataa kulipa kodi. Wacha tuone. Yaani miezi mbili. Nyumba ndio hii, anajidai nyumba ni yake. Kabisa kabisa miezi mbili. Atalala juu ya mti leo. Wacha nifunge hii mlango. Wacha tuone mjanja ni nani. Atalala juu ya mti leo. Miezi mbili na anajidai nyumba ni yake. This is my house. Nilijenga na pesa zangu zote. Wacha akae hivyo.
Mwanangu, nimelewa kwa raha zangu. Vijana wangu wako South Africa, wameniachia 50,000. Ndio maana najienjoy katika hii dunia kama sijadedi kwa raha zangu. Hii bwana kanataka kumwagika. Usimwagike bwana, wewe ndiyo maidia na kunywa polepole kwa raha zangu. Aya. Aya. Tena kamenibeba kijinga kijinga. Mbona kamenibeba? Mwanangu, mimi najiachia katika hii dunia. Napata raha duniani. Nakuja kamnyeso kangu kwa raha zangu. Vijana kaniachia 50,000. Wameenda South Africa. Wakaniletea mihela na ni dola. We. Ngoja kwanza niende chumbani nikatulia kwa raha zangu bila problemu. Hapa ndio nyumbani. Huku ndio nyumbani. Huku ndio nyumbani. Hapa ndio nyumbani kwa msanii Chipukizi. Mtu ameoa, ako na vijana wengi. Wameenda South Africa, ndio maana napata raha duniani kwa raha zangu. Aya. Mama yangu. Tafika kweli? Tafika leo nyumbani? Nimelewa kishenzi. Mwanangu, nimekunywa kanamba. Hata aka kanamba kangu hakuna mtu anaweza jua, oh, ni kanamba au ni maji kwa raha zangu. Ngoja niingie chumbani nikapumzike. Wi. Aya. Ha. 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 Kwani hapa vipi bwana? Naona kifuli mbili, sijui ingine umetoka wapi? Ah, ah, ah. Amenifungia nyumba. Ana wazimu. Anafungia Songo wa Masongo. Mzee kuona vijana wawili ameenda South Africa, alafu ananifungia nyumba. Atajua hii nyumba ni kusema nini, ndiye atajua mimi ni kusema nini. Una wazimu. Ngoja kwanza nirudi mahali nilipotoka, alafu we landlord nitakupa adabu. We ngoja tu, nisije nikaongea kama sana kama sherani. Kaje nikaongea na mtu mwenye simuoni, nikamuone nikapiga kameme na sembuleni. Ana wazimu. Naenda wapi sasa bwana? Nimepewa. Yaani mimi nalala nje. Nimesaa watoto wakubwa, wasanii wakubwa Afrika. Wameenda South Africa kupiga show. Alafu landlord ananifungia nyumba mimi. Landlord ananifungia nyumba na wazimu. Wewe ndio mwenye nyumba ile. Alafu unanifungia nyumba. Unajua kani ya kwamba wewe unajua vijana wangu ni wasanii wakubwa. Wameenda South Africa kupiga show. Alafu unawazimu unakuja kunifungia mimi nyumba.
Si ungeenda nao.
Baba kwenda.
Utalala juu ya mti na bado hujalala juu ya mti. Utalala juu ya mti. Nyumba ile ni yangu na mimi nikajenga na hela zangu. So utalala juu ya mti. Nimesema leo. Na hakuna sehemu utanipeleka. Mimi ndio landlord wa ile nyumba.
Mzee unanijua kweli?
Mimi nakujua utafanya nini?
Unanifungia nyumba, unanifungia nyumba.
Utalala nje ama utalala juu ya mti.
Takupiga kameme na sembuleni.
Na bado hujalala.
Ngoja kwanza niweke kanamba.
Wacha nirudi nikae mastarehe kwangu, we lala nje. Mi sina shida.
Ninakuja kukuchomea hapa hapo.
Na utalala juu ya mti.
Wewe nenda.
Na nimesema nyumba yangu uingii hapa nje.
Msonga reli. Nimesema hivi, haina shida bwana. Yote maisha.
Na nimeenda.
Haina katatizo, wewe nenda tu. Wewe nenda kwa raha zako. Una wazimu.
Boba. Keshi.
Sisi keshi si wasanii wakubwa bwana we.
Aja.
Ah, we kaka. Si huyu baba huku.
Ala.
Ah, vipi jamani? We baba we. Ah, vipi?
Sasa.
We babangu mzazi.
Wanangu mnatoka South Africa.
Ah, baba.
Ay,
Mnatoka South Africa?
Hii aibu gani sasa?
ay, umeboba na. Ay, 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 ay.
Eh?
Mimi najipa raha duniani.
Ah, baba, si wasanii wakubwa, unatuharibia jina.
Si mama na kuharibia jina. Ni maisha, nimeona tu niende nikapata raha duniani maskini ya Mungu.
Ah. Baba, hii nini sasa hii?
Hii ni maji, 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 usifungue maji.
Maji.
Maji, mwanangu usifungue.
Kwanza ni fresh.
Ah, mbona unanusa?
Hey, baba we. Hebu ipo pombe gani we baba kaka?
Hii kanaitwa kanamba.
Chang'aa.
Ai.
Kanamba wanangu.
Ah, baba achana hii wewe.
Niachane vipi?
Ah.
Haina shida bwana, sina tatizo, nakunywa tu kidogo mwanangu.
Hii aibu ndogo ndogo baba we.
Hakuna cha aibu.
Jamani.
Mimi najienjoy maisha.
Ah, kaka.
Ah.
Mwache papa hapa. Tuingie ndani.
Unawazimu.
Kwanza hiyo show imetuchosha.
Tuingie ndani.
Mimi nimepata la duniani.
Wewe endelea na pombe zako.
Sasa nyie mnaniacha hapa nje.
Utakufa na pombe baba we.
Ndakuja basi 50,000.
Ah, we.
Mnaenda tu hivyo hivyo.
Ah, hapana.
Haina tatizo bwana.
Hela usiguze hata kidogo we baba.
Ah.
Baba we.
Mambo huku boba.
Jamani.